Uharibifu wa mazingira unayosababishwa na shughuli za binadamu unaendelea kujitokeza hapa Kiteto mkoani Manyara, ambapo jitihada zinazofanywa na Wakala wa Msitu Tanzania TFS za upandaji wa miti, hii leo wananchi wameunga mkono jitihada hizi.
Miche ya miti mbalimbali mwaka 2018 2019 kwa ajili ya uwezeshaji wa upatikanaji wa miche ya miti kiurahisi ndani ya wilaya ya Kiteto. Lengo la bustani. Bustani hii imeanzishwa kwa lengo kuu la upatikanaji wa miche mbalimbali ndani ya wilaya, kuwezesha kutoa mafunzo ya vitendo na uoteshaji wa miche ya miti kwa taasisi mbalimbali ndani ya wilaya na kuzalisha miche itayopandwa na TFS kwenye maeneo yake ya hifadhi na maeneo mengine. Mwaka 2018-19 tulizalisha miche 60,000. Mwaka 2019 2020 tulizalisha miche 60,000. Mwaka 2020-21 tulizalisha miche 56,000. Mwaka 2021-22 ambao ndo mwaka huu tumeweza kuzalisha miche 60,000. Kwa jumla kwa yote miaka minne tumeweza kuzalisha miche 236,000. Eneo la bustani. Bustani yetu ya TFS Kiteto inapatikana kwenye eneo la TFS linalopatikana katika karibu na benki ya CRDB, eneo hilo ambalo limeandaliwa maalum kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya TFS Kiteto. Uzalishaji wa miche kwa mwaka huu 2020 21-22, kwa mwaka wa fedha 21-22 ofisi ya TFS Kiteto imezalisha miche aina mbalimbali 60,000 ikiwemo miti ya mbao, matunda, mapambo, kivuli na uhifadhi wa maji. Hapa kuna miche michache nitaitaja ambayo ipo imezalishwa ndani ya bustani yetu. Aina ya miche hiyo ni Trichilia emetica ambayo kwa almaarufu inafahamika kama midodoma, Croton megalocarpus ambayo almaarufu inafahamika kama mikrotoni, kuna Carica papaya almaarufu kama mipapai, Khaya xanthca ambayo inafahamika kama mikangazi, Talimandus indica ambayo inafahamika kama mikwaju, kuna Citrus lemon ambayo inafahamika kama milimao na Senna spectabilis ambayo inapatikana kama mijooro mekundu, Senna siamea ambayo ni mijooro meupe, Lela odorata ambayo ni vunja genge, Acacia dealbata ambayo ni migunga, Jacaranda mimosifolia ambayo ni jacaranda na mingineyo. Hadi sasa miche ya miti iliyogawiwa kwa taasisi mbalimbali za serikali zisizo na zisizo za kiserikali ni jumla ya miche 21,879 na ambayo tayari imeshapandwa. Taasisi zilizogawiwa miche ndani ya wilaya. Kuna shule za msingi ndani ya wilaya ya Kiteto, miche mchanganyiko ambayo jumla ya miche 17,300 imeshagawiwa. Kuna shule za sekondari ambao ni miche mchanganyiko 180, shule ya sekondari Matui miche 800, shule ya sekondari Ndedo miche 200, Ego Foundation miche mchanganyiko ambao ni 100, taasisi zingine kama magereza, hospitali, makanisa na zahanati miche mchanganyiko ambao ni 800. Chama cha Mapinduzi CCM miche mchanganyiko ambao ni 1500, wadau mbalimbali ndani ya wilaya miche 494. Jumla ya miche iliyogawiwa ni miche 21,879. Pia kuna idadi ya miche 38,000 ipo bustanini ambayo inaendelea na ukuaji. Changamoto katika zoezi la uzalishaji wa miche na ukuzaji. Mwamko mdogo wa wananchi juu ya upandaji miti bado ni kidogo, ni changamoto. Kipindi kirefu cha kiangazi na jua kinachosababisha baadhi ya miche iliyopandwa kufa ikiwa ndani ya site. Uwepo wa mifugo maeneo ya wilaya inayokanyaga na kusababisha kufa kwa miche ya miti iliyopandwa. Sana kwa shida hasa kipindi cha kiangazi, hivyo kufanya kazi ya kukuza miche kuwa ngumu. Upatikanaji wa maji ya chumvi inayosababisha uotaji mgumu wa mbegu na kudumaa kwa baadhi ya miche iliyoota. Naomba kuwasilisha.
Asante sana. Shukuru. Nazungumza na kamati za mazingira za vijiji vyote wilaya hii. Embu kila kamati katekeleze majukumu yake. Tuwe na vyeo, lakini tujue namna ya kutumikia vyeo vyetu. Hata mimi ni mkuu wa wilaya, lazima nijue kwamba napaswa kufanya nini kwa nafasi yangu kama mkuu wa wilaya. Nitumikie cheo changu, ambapo Kwa lugha nyingine, nikitendee haki. Tendea haki cheo chako. Tendea haki dhamana yako, ili na hawa wajifunze kutoka kwetu sisi viongozi. Shida moja, sisi tuna shida ya kuwa na vyeo, lakini tunapata shida ya kuvitumikia vyeo. Wananchi tuko pamoja? Kuwa na cheo ni jambo moja, lakini kukitumikia ipasavyo ni jambo jingine. Na hii ndio shida tulionayo kwenye maeneo yetu. Na waombeni tutumikie vyeo vyetu, sio kwa mazingira tu. Kila mwenye cheo ajue ni dhamana, ili aweze kutumikia ile dhamana alionayo. Serikali haijakosea kuweka kamati za mazingira, tena kwa kila kijiji, haijasema kwa tarafa, haijasema kwa wilaya, imesema inaanzia kwenye, si ndio? Sasa zile zinatumikaje? Serikali ilikusudia nini? Tutafsiri muundo wa serikali kwenye mazingira yetu wenyewe. Serikali haijakosea. Na ukija kwenye kata, serikali imewekea muundo mzima kama vile ni wilaya. Wataalamu wote kwenye kata wapo. Kweli si kweli? Ukitaka mtaalamu yeyote yupo. Ukitaka afisa kilimo yupo, tumemweka. Ukitaka afisa mifugo tumemweka. Ukitaka afisa elimu tumemweka. Ukitaka polisi tumemweka, ili na usalama wenu uwe vizuri. Diwani tumemweka. Tena mmemweka ninyi wenyewe. Tunakwama wapi? Tutumie mifumo ambayo tumewekewa, kwa sababu mifumo mingine tunaiweka wenyewe. Kamati ya mazingira si wanachagua watu wenyewe? Si wananchi ndio mnawachagua? Hatupasi kukwama kwenye mambo kama haya.
Kila shamba lipate miti kiasi kadhaa, kama ni miti 20, kama ni miti 10, kila shamba.
Ile zoezi ambayo tumeanza la upandaji miti litakwenda kusaidia kuweka mfumo mzuri wa maisha ya wananchi pamoja na viumbe hai ambao wanaishi kulingana na mazingira ambayo yanatuzunguka, ikiwemo kupata hewa safi, kuweka vyanzo vya maji katika misingi mizuri, ikiwemo kuzuia kukauka kwa vyanzo vya maji pia.
Wenzetu hawa wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS wametuhamasisha wananchi tuweze kupanda miti. Nafikiri kuna haja ya kufanya hivyo kutokana na hali ya kidunia, kwa sababu kama unavyofahamu sasa hivi tunaambiwa kwamba kuna tatizo la mabadiliko ya tabia nchi, au wenyewe wanasema climate change, ambapo kuna tatizo la uoto wa asili. Lakini hili linatokana tu na shughuli za kibinadamu kama vile mikaa na nini.
Watu wengi wanadhani labda kufyeka mashamba makubwa au kufyeka maeneo makubwa kwa ajili ya kupata kuni au mkaa yani hawachukui kama ni riski kwetu, kwa maana kwamba tunaharibu mazingira kwa ajili ya tunaharibu mazingira, lakini baadaye yatakuja kutugharimu sisi wenyewe. Hilo watu wengi walijui.
Maji kwa mfano pale unaona pale kumelima mpaka mlimani. Kwa pale panastahili kupandwa miti isiyopungua miche 100 ili kupunguza adha ya mazingira. Miti tunafahamu miti ni uhai. Mtu unapumua kama binadamu. Hapa tulipopanda, hata kama naumwa nikija hapa ule mtu utaweza, nikikaa pale kwa nshina mtu utaweza mtu kaniponyesha kabla sijaingia hospitalini.
Tumejipanga kurudisha ile hali ya uoto ya asili kwa kushirikiana na watu wa TSF kuomba miti. Tumeona kwa mfano eneo letu la milimani lile maji yanashuka kwa wingi sana, uharibifu ni mkubwa mno, lakini matokeo tunayapata haya kwa sababu uharibifu ulishafanyika kipindi cha nyuma.